To my channel. And also press this bell icon.
Maeneo ya stesheni niko na mzee wangu Mzee Masatu. Mzee pekee ambaye alisema kwa Simba hii ya bilioni 7 tusipocheza fainali tutakuwa tunapaswa kujitafakari, pengine tutakuwa tumelaaniwa. Aliona nini? Makundi yashapangwa na tushaona wapinzani. Mzee Masatu, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tumekutana tena kwenye majukumu yetu, tupo.
Mbona tabasamu fulani hivi mwanana?
Kila mtu na kazi yake. Leo mimi ukinipa kamera siwezi kwa sababu sio taaluma yangu, lakini kazi ya mpira wa miguu ni kazi ya Simba Sports Club. Hiyo limeshaisha, na bado nasisitiza hatuna sababu yoyote ya sisi kutokubeba kikombe cha shirikisho mwaka 2025. Hakuna sababu yoyote.
Umerudia tena.
Narudia, hakuna sababu yoyote, yani hakuna excuse ya aina yoyote sisi kutokuchukua kikombe 24 25 cha shirikisho.
Kikosi tumeona wapinzani. Kuna Sfaxien ya kule Tunisia, tumeiona Constantine ya pale Algeria, lakini vile vile Bravo. Ni vikosi ambavyo vina wachezaji vijana kama kwenu. Ukiangalia Sfaxien miaka 24, ukiangalia Constantine miaka 26, Bravo miaka 27. Unadhani kwenu inaenda kutoa ushindani wa namna gani?
Ushindani upo, hakuna Simba siku zote, na ndio timu pekee katika barani Afrika ambayo ni chachu ya mashindano makubwa. Cha kwanza peke yake kwamba ni chachu ya mashindano makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo unapoizungumzia Simba Sports Club katika shirikisho, hata CAF wenyewe wanajua kwamba mwenye mashindano yake anayesababisha tazame zaidi ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi hatuna excuse ya aina yote kutokuchukua hiki kikombe. Mimi Algeria hawanitishi. Timu zote za Algeria mimi hazinitishi. Sawa. Tunisia timu zote mimi hazinitishi. Angola hawanitishi. Hakuna sababu yoyote ya mimi. Na mimi nachotaka kueleza hivi, nakwenda kuliongoza ile kundi tena kwa pointi nyingi sana.
Baada tu ya draw kuchezeshwa, wachambuzi wakaanza kama ilivyokuwa kawaida yao, wakasema Sfaxien ni bingwa mara tatu wa michuano hii, Simba huenda asiongoze kundi.
Kila mtu bahati nzuri kwenye mpira, kila mtu na mtazamo wake. Hakuna mwenye mtazamo mpira ambao umefanana. Sio, mnaelewa?
Ndio.
Mpira umekuwa kama bahari unavyoiona. Kuna sehemu kuna mawimbi, kuna sehemu mawimbi hamna. Unanielewa? Kwa kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Lakini sisi watu wa Simba tunaona hawa ni saizi yetu. Tena sisi ni wakubwa kuliko wao. Simba ina historia kubwa barani Afrika. Kwenye ugumu Simba ndio utamuona anatimiza majukumu yake kwa asilimia milioni. Unaelewa?
Ndio.
Sasa kama anaweza kufa Wydad, anaweza akafa Zamalek, anaweza akafa Al Ahly.
Al Ahly
Hao paka waliobaki waweza kusema wachambuzi wana haki yao ya kuweza kufanya kubalance mashindano katika stori, lakini ndio wakati wetu umefika wa kuionyesha Afrika tena kwamba Simba ni nani. Kama ungeangalia wakati yule mtangazaji yule Mwarabu anachukua karatasi, amelalamika, amezungumza maneno mengi sana, kaitaja mpaka Ilala, kaitaja mpaka Dar es Salaam, kaitaja mpaka makao makuu. Yaani kasherehesha vitu chungu zima kuliko timu zote ambazo zilikuwa pale kwenye klabu bingwa au shirikisho. Kwa hiyo wao wenyewe shirikisho wanajua kabisa kwamba hapa ndo mahala pake, kwamba ni sehemu sahihi. Simba yuko poti 1. Poti 1 kikawaida wale watu wanne, shirikisho ndio linasema hawa ndio watu wanne, mmoja lazima apatikane.
bingwa
Katika watu wanne Simba yumo hayumo?
yumo.
Sasa unasemaje sisi tuwe na bahati mbaya ya kutokucheza fainali? Sisi tuna uhakika kwamba safari hii wajiandae Watanzania kufurahia, wajiandae na kuomba uhai asilimia milioni.
Una uhakika? Tunabeba kombe medali.
Sasa medali tulishazivaa zile hatuzitaki. Yaani kawaida ya Afrika hii au Tanzania kwa ujumla, swala la mpira wa miguu, Simba anaweka rekodi na anavunja rekodi mwenyewe. Kwa sababu hatuwezi kusema ni history. History huwa inakuwa ya mwisho. Hii bado mashindano yapo na bado tuko hai. Kwa hiyo tunakwenda kuweka rekodi yetu na kwenda kuivunja rekodi yetu sisi wenyewe. Hiyo habari ya medali tulishatoka. Na ndio maana kila mwana Simba ukimgusa anakuambia sio tunataka kikombe.
Tarehe 17 Novemba ndio karata yenu turufu ya kwanza kabisa mnaidondosha pale kunako dimba la Benjamin William Mkapa.
17, 17, 28.
17 mnaanzia hapa nyumbani, 28 mnaenda kule ugenini.
Niwaite wana Simba mapema sana kama utamaduni wetu, desturi yetu kwamba tuupambe uwanja wa Benjamin William Mkapa Kwa jezi zetu nyekundu, nyeupe au blue, tujae. Haya ndio mashindano yetu. Na sababu kubwa ya CAF sisi Simba kutufanya mashabiki bora ndio kwenye mashindano yao. Sio, unaelewa?
Ndio.
Kwenye mashindano yao sisi huko tunakuwa bora Afrika nzima, sisi ndio namba moja.
Yao.
Tutadhihirisha tena katika mashindano haya, mechi zote sita tutakazozicheza sisi hapa, mechi tatu zote sisi tutajaa uwanjani, kawaida yetu, kwa sababu ndio mahala pake. Na kauli mbiu ya Simba Ubwela, utafanya kazi na wachezaji pia, na wao wanajiapisha wenyewe kwamba ni sehemu sahihi ya kuweza kuonekana. Mwalimu anajiapisha, ni sehemu sahihi ya kutangaza bara Afrika kwamba yeye ni mwalimu bora. Haya vitu viwili si lazima tustarehe.
Kuna faida gani ya kuanzia nyumbani na kumalizia nyumbani? Kwa sababu ukitazama katika ile schedule ama features ya mechi yenu, mnaanzia nyumbani tarehe 17 Novemba, lakini vile vile Januari 19 pia mnamalizia nyumbani. Ipi faida ya kuanzia nyumbani na kumalizia nyumbani?
Ni ukubwa hiyo, wala sio bahati mbaya, wala sio kwamba wanapanga CAF kwa bahati mbaya. Wakubwa wote ukitaka kuangalia wote wanamalizia nyumbani. Hiyo ni bonja ya favor kwamba wewe ndio mwenye mashindano yako uweze kutaabika tena, itabidi mtu akufuate ufanye. Hata fainali itakuwa hivyo, nategemea fainali nitaingia na nani? Labda nikiingia na Zamalek, au sio? Hapo kutakuwa na mushkeli kidogo, nani aanze kwake, nani amalizie nyumbani. Lakini nafikiri kulitoa kombe nje kuleta hapa ndio kwa raha zaidi, kwa sababu lazima tujae airport. Unaelewa? Lakini swala la hili la Simba kumalizia nyumbani ni max alizokuwa nazo au pointi zake alizokuwa nazo ndani ya shirikisho barani Afrika CAF, kwa sababu miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika Simba yumo. Kwa hiyo hiyo ni moja yeye mwenyewe amejipa max hizo kwamba lazima afanyaje? Na kwa sababu tunataka safari tuongoze kundi katika robo finali, kwako inakuwa rahisi. Unakwenda kuanzia ugenini, unakuja unamkandamiza mtu nyumbani, unakwenda nusu finali. Kwa hiyo hii ni mipango ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba Simba lazima aanze nyumbani amalizie nyumbani.
La swali kidogo. Jana baada ya kuchezeshwa draw kwenu majira ya saa 9 ikachezeshwa ya wapinzani. Ghafla bin vu wapinzani wakaanza kusherehekea kwa hawa bwana wameingia kwenye mfumo. Mtani ikapangwa na Al Hilal, ikapangwa na MC Alger, lakini pia vile TP Englebert Mazembe. Yeye amesherehekea kuwa hawa wameingia kwenye mfumo.
Kuna wakati mmoja, unajua hakuna kiumbe cha ajabu duniani kama shetani.
Unamaanisha nini?
Shetani anaweza kukushawishi sasa hivi kuambia mpige panga kisuku, mimi nitakusaidia. Lakini ukishampiga panga anakuambia mimi sijakwambia hivyo. Watu wote wa Yanga wana nuru sasa hivi, angalia usoni. Hakuna mwana Yanga wote mwenye furaha sasa hivi. Wote waangalia, hakuna mwenye furaha hata mmoja.
Ghafla tena?
Hawana furaha. Si kama ninapokuambia kwamba hakuna kiumbe cha kinachodanganya shetani. Shetani anakudanganya wakati unafanya ile kosa. Kwa sababu walikuwa wameshawasha TV zao na watu wameshawalika, lazima washangilie. Lakini baada ya hapo hakuna mtu yoyote ambaye ana furaha mtu wa Yanga.
Kwa nini?
Sio kwa hapo watafute.
Kwa nini wana furaha?
Nani? Mle unatoboaje mle? Hakuna timu moja inakuja kucheza Tanzania hata moja hapo kwamba inacheza mechi mbili Dar es Salaam. Haipo hata moja. Ile mwanaume nasikia mechi kati ya Libya au Algeria, Al Hilal ya Sudan. Bwana Bidenga, na kama tunataka mashindano haya. TP Mazembe kamfunge sita kama ulivyomkuta mwaka juzi anajenga uwanja, kamfunge.
Sasa hivi kajipata. Yuko poti pale ya juu, kakaa juu pale.
Tena maneno hayo wanayasikia. Jana kuna mtu, mimi bahati nzuri nina jirani yangu Mkongo, anasema maneno hayo wanayasikia sana kuwaita kibonde Tanzania. Yaani TP Mazembe anasema maneno tunayasikia sana na wamesema tutatomboka sana. Itakuja taifa itakuja kutomboka sana. Sasa ndio naona wote wana Yanga wote, hakuna mwenye furaha hata mtu mmoja. Hayupo. Kama Yanga anatoboa kweli kuingia robo finali.
Sema.
Nitajua Simba imeshakuwa kubwa sana kwamba tuna watu wengi tunaweza kusaidia.
Kwa hiyo
Mule. Mule.
huoni kama nusu finali hivi.
Ya kufanyaje?
Wanafika wanaonyesha wanasema nusu finali wanasema.
Wapi? Wapi brother? Akusema si unasema tu.
Kumbe.
Nakwambia kama shetani anakuambia mkate panga wewe mimi nitakusaidia. Lakini ukisha mkata panga pana nakwambia panga ulishika mwenyewe. Mimi sihusiki bana. Mimi sijakwambia yayo.
Sasa ngoja jana
Kwa sababu jana walitoa TV na watu wakawaalika. Sasa watashindwaje? Wakianza kulia mbele sisi watu wateuze, lakini sasa watafuta wana Yanga wote kila unamkuta akwambia anakwambia shughuli ipo.
Sasa ngoja mimi ni kunukuu jana alivyokuwa anafanya. Alipopanga tu Englebert akasema hapo kuna 6, akapanga Al Hilal akasema hapa kuna 6, afu mwisho ile MC Alger akasema hapa kuna 6.
Ndio maana nakwambia hakuna kiumbe cha ajabu katika dunia kama shetani. Shetani anaweza kukwambia sasa hivi hapo mkate nikupe gorofa lile litakuwa la kwako. Si unasema tu kuna vitendo kujenga pale.
Hamna.
Eh?
Hamna. Mtihani.
Kuna ndoto mbili tu duniani.
Ya kwanza
Tajiri kuota kwa mfalme, maskini kuota kwa tajiri. Utaota una midola, una nini, ukiamka asubuhi njaa inakukunguta vibaya mno. Ndio Yanga hao.
Yanga ndo wamefika huko.
Si lofa tu anaota kwamba ameota kuwa tajiri lakini asubuhi hata 100 hana. Wewe utasemaje TP Mazembe anamfunga 6?
Wamesema wanachukua pointi zao 6 pale wanazo.
Utafanyaje? Inshallah tumuweze Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuyaone hayo wanayoyasema, wayatimize.
Wamekaa pointi zao. Ila ukimchungulia chungulia akijitahidi sana wapi?
Wapi? Mimi nataka watoke mapema tu.
Wanasema mbona sio mzalendo?
Nani?
Wao mbona wanasema nyinyi wanaombeni dua.
Mzalendo ni timu ya taifa na Simba Sports Club basi.
Wengine huko kulikobaki
Wote mimi sihusiki nao.
lolote la wakute.
Lote wakute tena mapema sana. Na mechi mtawahi mapema sana TP Mazembe, mapema mno.
Mbona ghafla tena umehamia kwa Kongo?
Nani?
Wewe.
Mimi ndo kawaida. Mimi Yanga hata ningemkuta na nyoka mimi nitageuka kuwa nyoka pale, nitamsaidia tumgonge mpaka afe.
Mbona ubaya ubwela umekuwa mkali hivyo?
Brother, mimi wale ni Waswahili, shida wanaleta chuki wenyewe, wale ni Waswahili. Sasa Mswahili ana utaratibu wake kuishi naye. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nataka watoke mapema tu. Kwanza wakitoka mapema zaidi mimi nitafurahi sana kwa sababu uwanja utakuwa ni wa kwangu, nitajidai na mashabiki wangu na wapenzi wangu nitajidai vizuri.
La mwisho la kumalizia kuelekea Oktoba 19. La mwisho la kumalizia.
Oktoba kama nilivyokuambia juzi kwenye mkutano tulivyokutana, mechi tunaitaka sana. Wanasimba wanaitaka sana hiyo mechi. Sana tu. Wanaitaka sana. Sio hiyo moja. Simba mechi zote anazitaka za kwenye za NB zote anazitaka zote. Zote. Timu 16 zote Simba anazitaka zote. Anazitaka.
Basi tusubiri karibia na tarehe za mwanzo za karibu karibuni, mimi nitakuja tena.
Karibu kwa sababu tunakukaribisha nyinyi ndugu zetu, tuko pamoja.
Asante sana.
Haina shida.
Anakuja msubiri mwingine.